Kamati ya Ulinzi na Usalama Wilaya ya Kaskazini A imefanya operation maalumu ya kuwakamata na kuwafungia wafanya biashara za baa wanaovunja sheria na kukiuka taratibu.
Leo usiku wa tarehe 29 kuamkia 30, tukiwa kwenye majira ya saa 7:20, kamati ya ulinzi wa usalama nikiongoza mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama, tumepita katika kijiji cha Nungwi ili kuona kwamba taratibu za kupiga miziki ambazo imekuwa ni kelele na kero kwa watu wengine.
Akizungumza mara baada ya operation, mwenyekiti wa kamati ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Othman Ali Maulid huko Nungwi ameiagiza kufungiwa kwa baadhi ya baa zinazovunja sheria na taratibu zilizowekwa na serikali.
Baa zenyewe ni Haibar na tumewashikilia ndugu wawili hapa katika swala hili, lakini pia kuna baa ya Cobra Bar pamoja na Sea View Bar ambazo zote hizi wamekiuka ule utaratibu wa kupiga mziki mpaka saa 6. Kwa hivyo naiagiza hasa watendaji wangu wa utamaduni na wahusika wote kwamba leo tumewakamata hawa, lakini kuanzia kesho, yani mwamko wa leo, wachukue hatua za kuzifungia baa hizi kwa sababu zimekiuka utaratibu wa vibali ambao wamekata wenyewe.
Pia ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wamiliki wa mabaa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali na kuhakikishia operation hiyo ni endelevu.
Na hii ni wito tu kwa wale wote wenye mabaa, operesheni hizi zitaendelea, tuone kwamba watu wanaishi kwa amani na utulivu, lakini pia kuwakera wenzi wao. Tumepita baadhi ya baa nyingine wana sound proof, hatuna shida nao, wacha endelee taratibu zao, lakini baa zote ambazo hazina sound proof na wanakiuka ule muda ambao umepangiwa, tutazishughulikia na kuzifungia. Kwa hivyo wito wangu na hasa kwa afisa wa utamaduni.
Kwa upande wake, mmiliki wa Cobra Bar George Atanzi Katunga iliyopo Nungwi ameiomba serikali kuongezea muda wa ziada kwa majira ya usiku ili waweze kufanya biashara hiyo kulingana na biashara.
George Athanasi Ngatunga ni mmiliki wa Cobra Bar. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja leo kwamba ametushikilia kwamba amesema tumeongeza muda wa kuweza kupiga mziki, lakini kwa sababu wateja wengi wa Nungwi kwa kweli huwa wageni wapo katika hizi biashara wanakuja, kwa sababu huko bichi sasa hivi kunakuwa kuna tafrani, wanakuja kwenye sehemu ya rahisi. Kwa tulikuwa tunaomba serikali au kwa mkuu wa wilaya aweze kutuombea kwanza tuweze kuongezewa japo muda, kwa sababu hao wateja wetu wanaokuja ikifika saa 5 ndio kwanza wanaanza kuja kwenye mabaa. Kwa tunaomba serikali iweze kutuongezea japo muda mdogo, kwa sababu kutokana na kodi ambazo ziliokuwepo sasa hivi ukiangalia ZRA tunalipa 500,000 kila mwezi, leseni tunalipa 3,700,000, na bado hapo kuna umeme, kuna pango la biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano, sisi wenyewe pia tushaambiwa kama na serikali kwamba tuweze kujenga sehemu ambayo kwamba tunaweza kupiga mziki ndani, lakini sasa ndio tunajipanga mziki tayari tushaanza kujenga sehemu, lakini isipokuwa majukumu ni mengi katika maisha haya. Lazima tuangalie vipi tunafanya kwanza. Tunaanza na huku, tunaanza na huku, lakini lazima tunajua sio kupiga mziki unakera wageni ambao wengine wamelala katika vyumba, lakini tunaomba serikali nayo ituangalie, kwa sababu utakuta muda ni mdogo ambao tunafanya biashara kuliko zile kodi ambazo tunazo kulipa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkuu wa wilaya amekuja na tunamuomba aweze naye pia kusikia haya mazungumzo, waweze kukaa chini kamati yao, waweze kutufikiria vipi tunaweza tukafanya katika hizi biashara.
Kupitia operation hiyo, baa zilizofungiwa ni Haibar, Cobra Bar, Sea View Bar kwa kuvunja sheria na taratibu za serikali zilizowekwa. Nikiripoti Arafat Fazil, DJSTV, Nungwi, Zanzibar.